Mlitupa miaka 5, tumetekeleza yale tuliyoweza kutekeleza, lakini sasa umefika kipindi kwamba tuna miaka tena, tunatakiwa tufanye tena uchaguzi. Tumchague rais, tuchague madiwani, tuchague wabunge. Na mimi nakuja mbele yenu na waombeni kwa heshima kubwa, mnichague tena mitano mingine. Hapo vipi jamani? Mnipe mingapi jamani tena? Mitano. Mnipe miaka 5 tena ili niweze kutekeleza yale ambayo hatukuyatekeleza. Najua hapa kuna hospitali, kuna zahanati ambayo nimechangia hela nyingi mpaka leo bado haijakamilika. Uongo kweli? Uongo kweli? Diwani njoo. Umesikia hiyo? Wamesema nini? Zahanati haija.
Kamilika.
Tarehe 28 mwezi wa 10 uchaguzi unafanyika, si ndio? Maana mwezi wa 11 tunaanza kazi, si ndio? Bwana wa 11 cha kwanza zahanati.
Zahanati.
Jamani, mmesikia? Nimesemaje? Mwezi wa 11 nini?
Zahanati.
Sasa ule wenu mniletee wa chama kingine, alafu nimpe hela akimbie nazo, hamtapata zahanati. Uongo kweli? Mleteni hapa, alafu tusimamie zahanati. Sawa jamani? La pili, kuna kivuko cha Sakamwera. Uongo kweli? Kina shida. Unakimbia vipi? Unaanza kukimbia majukumu, njoo. Unakifahamu?
Ndio.
Sasa uende ukakitembelea wiki hii. Ukiangalia vizuri uje kwangu tupange mipango. Tunaelewana jamani? Kuna barabara hii tumekuja inasumbua, uongo kweli? Sinasumbua hii. Sasa nakwambia hii barabara sasa hivi tumetenga milioni 40 kwa ajili ya hii barabara. Tumetenga shilingi ngapi jamani?
Milioni 40.
Kamkao tukiingia tu ndo kazi hiyo. Kazi ya kwanza nimesema zahanati, ya pili kivuko cha Sakamwera, ya tatu barabara.
Zahanati. Kivuko cha Sakamwera Sawera. Barabara.
Hapo vipi? Hapo vipi? Tunaelewana jamani? Lakini nimeambiwa hapa kina mama wanapata shida kweli wakati wa kujifungua wajawazito. Uongo kweli? Nimeambiwa mkijifungua wanawanyanyasa, kuna watu wameitwa sijui komando. Haya, mnisikilize vizuri. Kuanzia leo nasimamisha, hakuna cha komando, hakuna cha nini. Tumeelewana jamani? Mmeelewa? Wewe wakileta fujo niambie.
Ndio.
Siwe muombe wanu uno. Au sio jamani? Haiwezekani mama mjamzito apate shida. Tunachosisitiza waende kliniki. Sawa sawa jamani? Sasa eti mwingine alikuwa anaenda kliniki, uchungu umemkuta nyumbani, kajifungulia nyumbani, unaenda kumtoza faini. Uchungu wewe ulikuwa unajua utaukuta saa ngapi? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa kutumia akili. Yaani uchungu umekukuta umelala usingizi, utaenda hospitali? Vitu vingine vinatakiwa akili ya kawaida. Sitaki kusikia hicho kitu.